Habari ya migogoro kwenye fedha za serikali zinazoletwa kwa wananchi hapana ndani ya mkoa wa Katavi. Naomba ili wanisikie manispaa, wanisikie na halmashauri nyingine zozote zote zilizoko ndani ya mkoa wa Katavi. Una majengo unataka kujenga, anzaga kutafuta hiyo ardhi kabla fedha haijatoka. Fedha ikitoka unakwenda kuanza kazi, sio tena mnaanza nenda rudi, nenda rudi, ijengwe huku ijengwe kule, ijengwe huku ijengwe kule. Mmechelewa. Kwa hiyo takriban miezi mitatu imekwisha kwa kufikiria tu kwamba ijengwe wapi. Jambo hilo halifurahishi na lisijirudie tena kwenye manispaa hii na kwenye mkoa wa Katavi. Tufuate utaratibu. RUWASA mkoa wasimamie kuhakikisha mradi huo ambao uko katika manispaa ya Mpanda unaotakiwa kuletwa hapa Kakese haraka iwezekanavyo uanze, ili wananchi waweze kunufaika na mradi huo wa maji. Na hata kituo kinapokamilika hiki cha afya, maji yao yameshafika hapa. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Katavi, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuleta hizi fedha kwa ajili ya kuja kutatua matatizo mbalimbali ndani ya mkoa wa Katavi. Hizi fedha kuna nyingine ziko ndani ya bajeti, lakini kuna nyingine haziko ndani ya bajeti, lakini zote zimeletwa. Yaani kama sio leo, kesho zitaingia kwenye halmashauri zetu zote tano kwa ajili ya kuja kufanya mambo mengi. Kwa hiyo kwa kweli, kwa niaba ya wananchi, mimi namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwahudumia wananchi wake wa Tanzania na Watanzania wa hapa mkoa wa Katavi kwa ujumla kabisa. Hapa kwa hesabu tulizopiga haraka haraka, maanake jana ndo tumepata mchanganuo wa wizara, kwa hesabu za haraka haraka mpaka sasa hivi fedha itakayoletwa ni jumla ya shilingi bilioni 11 na milioni 800. Hizo ni hela ndogo?
Nyingi sana.
Bilioni 11 na milioni 800. Hiyo ni kwenye mkoa huu mmoja, na hizi fedha zimekwenda mikoa yote. Hebu fikiria hiyo pesa ni nyingi kiasi gani. Hebu fikiria Mheshimiwa Rais halali kiasi gani kuhakikisha pesa kama hii inapatikana na inaletwa huku. 31 mwezi wa 12 mradi unatakiwa ukamilike kwa 100%. Naagiza kwamba lazima iwe hivyo. Hakutakuwa na msamaha wowote kwamba kwa nini haya majengo hayajakamilika tarehe 31 ya mwezi wa 12 mwaka 2021. Kwa hiyo ili kujisafisha na yale makosa yaliyotokea huku mwanzoni, lazima majengo haya yakamilike. Na sio yakamilike tu, yakamilike kwa ubora unaostahili, kwa standardi za serikali. Mjipime wenyewe, mjisimamie, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mfuatilie Mheshimiwa Mstahiki Meya na Mheshimiwa Diwani wa hapa na watumishi wengine wote. Hizi fedha hakuna mtu mmoja aliyewekwa alama usoni kwamba huyo ndo wa kuzifuatilia. Ni watumishi wote wa ngazi zote, kila mmoja lazima awajibike katika eneo lake. Tukikukuta wewe ni mtendaji wa kata, mradi umevurugwa kwenye kata yako, una kesi ya kujibu. Kama wewe ni mtendaji wa kijiji, mradi umevurugwa, umevurugika na wewe uko pale, hujachukua hatua yoyote, na wewe pia una kesi ya kujibu. Kama ni mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa kijiji, mwananchi wa kawaida, hatutakupa kesi ya kujibu, lakini tunakupa tu jukumu la kutujulisha kwamba hapa kuna kitu wanaiba, hapa kuna kitu hakiendi vizuri, kuna vitu vinahamishiwa kwenye nyumba za watu, kuna magari yanakuja usiku yanahamisha simenti. Tunataka wananchi muwe mnatupa taarifa ili kuhakikisha mradi wenu unakwenda sawa sawa na unakuwa na ubora unaostahili. Wananchi mmenisikia? Kwa hiyo msije ukaona simenti inahama visivyoeleweka hapa, mnatazama tu mnasema mradi wa serikali. Hapana. Wanaokaa hapa ni nyie na mradi umejengwa hapa Kakese. Jengo tulilokwenda kule katikati hapa kuna wananchi kadhaa wako na nyumba zao nzuri hapa, wameendelea kuishi. Sasa utaratibu wa serikali ni huo kwamba unapomsogeza mwananchi kwa ajili ya maslahi ya umma ni ruksa kufanya hivyo, lakini uwe umemlipa fidia inayostahili. Kwa hiyo Mheshimiwa Mstahiki Meya, uliniambia pale kwamba mmeshaagiza serikali ya kijiji walipe kwa mujibu walivyokubaliana, na mimi niagize kwa msisitizo, walipeni hawa wananchi kitu wanachostahili ili waweze kupisha mradi huu mzuri uweze kutekelezwa wakiwa wameshaenda sehemu nyingine.